I hope uko poa kabisa. Ni siku nyingine tena, mimi naitwa Ali, karibu kwenye mahojiano yangu na bondia Stumai Muki kuelekea katika pambano lake atakapigana dhidi ya Chimwemwe Malawi siku ya Jumatano pale. Tupige naye story na kutueleza nini amejiandaa kuelekea katika pambano hilo. Stumai, mambo vipi?
Mambo poa, za kwako?
Shwari.
Safi kabisa.
Mbona kinyonge?
Hapana, niko sawa.
Pambano lako lilikuwa likisubiriwa kwa hamu sana na bondia Chimwemwe. Hatimaye siku zimejongea kwa maana ya kukaribia. Nini umejiandaa na wakati ambapo pambano lako lilikuwa likisogezwa mbele, nini ambacho ulikuwa hakikuwa sawa kwa upande wako?
Shida ilikuwa sio kwangu mimi, sasa pambano ndio kusogezwa mbele ni hapana. Ila mimi nashukuru Mungu, hata ilikuwa tarehe 11 ilikuwa niko kazi kazi zaidi kwa sababu nimejipanga na mapambano hili sio kama la kushtukizwa kwa sababu tangia mwezi wa 11 ndio mechi hii nimesainishwa. Kwa hiyo hizi siku mbili ambazo zilisogezwa mbele sidhani kama eti zingeweza kuongeza kitu kwangu. Nashukuru kabisa kiafya niko sawa na mazoezi nimefanya vizuri kabisa kwa kujipanga.
Mchezo wako wa mwisho wa nyumbani ulishinda, mchezo wako wa mwisho wa nje ya nyumbani ulipoteza. Imekufunza kitu gani kuelekea katika ile pambano lako dhidi ya Chimwemwe?
Imenifunza kwa sababu si kusema sijui hata nihadisiaje kwa sababu ile ilitokea ni injury ambayo nilopata ndio maana kufanya kupelekea pambano langu kupoteza. Kwa sababu kama mazoezi nilifanya ya kutosha na kama hivyo nilikuwa nimetoka kwenye fight mwezi wa 7 na nikaenda tena kuwakilisha kule pambano lingine na yeye ilikuwa siku ya wanawake na nikapata bahati nikacheza main card kama ambavyo ninavyocheza safari hii pia.
Unajiandaje ukiwa sasa unaelekea kwenye pambano lako?
Maandalizi kijumla yote yako vizuri, siwezi tena nikajiandaa kwa sababu tena siku zimeshaisha. Ilobakisha haya ni kesho, kesho kutwa twende tukalimwage segere pale tuonyeshe uwezo.
Maana yangu kwamba kabla kwenda kumtizama mpinzani wako, nini huwa unakifikiria sana kuelekea kwenye ringi?
Kikubwa mimi huwaga nachokifikiria ni ushindi tu kwa sababu sipendi kupigwa cha kwanza. Ndio maana kwenye ringi siku zote huwaga situlii. Hicho ndio kikubwa kabisa. Yaani ngumi moja mimi ikinigusa, yani naona kama roho inataka kutoka. Kwa hiyo sipendi kuguswa katika mwili wangu, ila mimi napenda tu mchezo wa kupiga mimi niwe naondoka.
Kwa huwa hupendi kuguswa.
Kabisa kabisa.
Na kwa nini sasa hupendi kuguswa wakati naamini mchezo wa ngumi ni lazima mgusane na pointi ziko kichwani?
Sasa ndio uwe bahati kwa sababu unaweza ukacheza na mtu mwingine aidha usiguse kichwa chake hata mara moja. Kwa sababu kama unakuta mtu ambaye wa kutembea na footwork nyingi, utampataje sasa kichwa chake? Huwezi ukakipata. Kwa hiyo ufanye kazi kubwa sana. Ndio wewe mwingine ataishia kupiga tumbo, kifua. Kwa hiyo mimi mchezo wangu ni wa kukimbia kimbia. Piga naondoka na piga naondoka, sikaagi sehemu moja. Kwa hiyo yeye atafanya kazi kubwa sana, tutatafutana.
Sisi ambao tuko nje ya ringi huwa tunatamani bondia ashinde KO. Tunaamini ni inatufurahisha sana. Kipi kirahisi kwa bondia, kushinda KO ama kushinda kwa pointi?
Kushinda kushinda siku zote na knockout siku zote sio kama eti inatengenezwa. Knockout inakuja tu kwa sababu kidevu siku zote kinakuwa hakina adabu. Hii sehemu ya taya mtu ukiguswa kidogo ni rahisi sana kudondoka hata mtu uwe na kilo za kiasi gani. Yaani lolote pale linatokea, lakini sio kama eti mimi natoka nyumbani nasema knockout nitampiga yule raundi ya 3 au raundi ya 2, ni hapana. Ila japokuwa saa nyingine maneno huwa hufanana na ukweli. Inapotokea ndo pale unawaaminisha watu zaidi. Si unaona nilisema, lakini knockout inatokea tu.
Sisi watu wengi tunaamini kwamba bondia lazima uongee nje na uongee na ndani ya uwanja. Yaani nje, yani hatuwezi kutuambia tutakutana tu uwanjani. Tunataka kwanza huku nje ututambie sana ili tuamini kwamba tujae, tununue vingamuzi, tufanye nini tukaangalie pambano. Unadhani nakuza ngumi kwa staili hiyo?
Inaweza ikakuza kwa sababu mwingine si anataka, kwa sababu ujue pale penye ubishano mwingine wewe usiniambie kitu hivi. Kwa hiyo mwingine anatamani ile siku sasa ifike, kwa sababu tayari siku ya labda ya kupima au kama siku ya leo ya face off, wengine utakuta tuliana nguvu, mabavu, kuna kama vile ambao wengine wanafanya hata wanasukumana, wanapigana vibao, yani pambano sasa ile kuwahamasisha watu zaidi. Lakini naamini siku zote mimi michezo yangu huwaga inajulikana, nashukuru Mungu. Mashabiki nao wengi wa kutosha na bado wanaendelea tena kuongezeka, wanashajua kabisa Stumai Muki sio mtu wa masiara, kazi zangu wote nadhani wanazijua.
Wewe huna kauli mbiu kwenye ngumi.
Kauli mbiu yangu mimi ngoma inavyopigwa ndo ninavyocheza. Kwa hiyo hata Chimwemwe anavyokuja ndo ninavyompokea.
Ngumi yako inaitwaje?
Spirit Mobimba ndo ngumi ambayo tuliandaa pale gym.
Inaitwa Spirit Mobimba.
Mobimba, Spirit Mobimba.
Maana yake
Yaani ukidondoka huwezi ukanyanyuka tena.
Ukikupata ukidondoka huwezi kunyanyuka.
Huwezi ukanyanyuka tena.
Tunaelekea katika kumalizia siku ya mwanamke duniani. Tunafahamu sasa hivi mama ana hela nyingi sana, anamwaga huko sehemu na mwenyewe anasema ana hela nyingi sana. Nini wito wako kwa mama kwa upande wa ngumi? Sasa kwenye mpira yeye anasema tu goli ananunua milioni 5, na huko na nini la kumwambia ngumi naye anunue bei gani?
Na mimi nachopenda kwanza kushukuru kumwambia Mama Samia Suluhu Hassan atuangalie na sisi upande wa pili wanawake upande wa ngumi, na sisi awe anatuahidi kitu, kwa sababu kama kwenye mpira anaahidi goli moja anaweza akanunua hata milioni 20 30, basi aseme kwa kila mwanamke ambaye sasa hivi tunapambana mapambano makubwa kama ya nje, aahidi, kwa sababu wale ni wageni wanakuja hapa sasa, wasiondoke na ushindi. Kwa hiyo kwa kutupa moyo Mama Samia Suluhu Hassan aseme kitu ambacho cha kutuendezesha tusishindwe kuendelea huu mchezo. Aseme bwana, ikiwa ni mechi international bwana, kwa bondia ambaye anatokea Tanzania akimpiga mgeni bwana, kuna zawadi nono kwake. Ina maana na sisi tutahamasika, tutafanya kile ambacho mama ambacho alichosema, kama hivyo wenzetu wanavyojituma wakina chama. Sasa wenyewe wanakuambia mzigo mzito mpe chama. Kwa hiyo sasa yeye mama kaahidi, kwa hiyo kila goli ananunua. Kwa hiyo na sisi pia aangalie upande wa pili mabondia, sisi mchezo wa ngumi pia aangalie vizuri. Nachomuomba siku ya tarehe 22 Mama Samia Suluhu, popote ulipo kama unanisikia, ukae mkao wa kula siku ya tarehe 22. Mimi naitwa Stumai Muki, nitacheza na Malawi pale ndani ya Ubungo Plaza. Kwa hiyo atarajie vipaji viko vingi sana Tanzania.
Neno lako kwa mashabiki ambao ndio wenye jukumu la kwanza kuhakikisha wanakuja uwanjani, lakini pia wanakaa kwenye runinga zao kukuombea na kukushangilia uweze kushinda katika pambano hili la kinchi.
Nachopenda kuambia mashabiki wenzangu au Tanzania wenzangu kiujumla, waje kwa wingi kwanza siku ya tarehe 22 ndani ya Ubungo Plaza. Ambao watakosa kuja walipie basi kingamuzi chao cha Azam, kwa sababu tutakuwa tuko live kuanzia saa 1 mpaka kuendelea, wapate ladha nzuri.
Neno lako kwa Chimwemwe.
Ushindi utabaki Tanzania tu, Chimwemwe Banda ataondoka kwao kama alivyokuja.
Natumai niseme asante kwa timu yako.
Bwana, asante sana, shukrani sana wote.